Rais wa serikali ya Chuo cha Kiislamu Zanzibar CCK ametakiwa kuteua viongozi wachapakazi ili kuleta maendeleo katika chuo hicho. Akizungumza mara baada ya hafla ya kuapishwa kwa rais wa chuo hicho, mkuu wa chuo cha Kiislamu Mwalimu Bakari Chuma amemtaka rais kwa makini katika kuteua viongozi watakaomsaidia katika majukumu yake.
Kwa hivyo uwe makini sana katika usimamizi wako, na utakuja umakini gani katika usimamizi wako? Uje uteue viongozi ambao unawahisi kwamba hawa ni wafanyakazi, hawa watanisaidia kazi ambayo ili nifanikiwe, nikifanikishe chuo kilipofika kisonge mbele, kisirudi nyuma. Na hilo ndio lengo letu. Na hali mnaiona, tumetoka wapi na tumefikia wapi na tunaelekea wapi. Kwa hivyo uongozi mpya utakaokuja pia kuturudisha nyuma.
Aidha, Rais Ashraf Juma Ali ameahidi kushirikiana na wanafunzi na uongozi wa chuo hicho katika kutatua matatizo yanayowakabili.
Mimi Ashraf Juma Ali naapa kwamba nitatumikia chuo na kufuata sheria zote za chuo bila kwenda kinyume na sheria zilizopangwa. Ewe Mungu nisaidie. Imani yangu kwenu ni kwamba nitaweza kushirikiana pamoja katika harakati zote na katika harakati tofauti za kuleta maendeleo katika chuo chetu. Sambamba na hayo, na naahidi kwenu kuwa nitakuwa mtetezi wa kwanza kwa walimu wanafunzi wa chuo cha Kiislamu katika kutetea matatizo mbalimbali na pia kuweka usawa baina yao.
Nao baadhi ya wanafunzi hawakusita kueleza matumaini yao kwa rais huyo.
Kwa rais ambaye ameapishwa leo, natumaini kuwa rais wetu kwa tulivyomchagua na tunavyomuona atakuwa rais mzuri na atawajibika vizuri katika nafasi yake.
Tunategemea kwamba ataleta maendeleo zaidi na zaidi ili kuendeleza gurudumu hili katika chuo chetu.
Zeana Muhammad, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.